Kwa majina naitwa Amoni Michael Bidebuye, ni afisa uhusiano na wateja TANESCO mkoa wa Tanga. Nimeona leo niongee kupitia chombo chetu pendwa Tanga Television kuongea na wananchi kuhusu maboresho yanayofanyika katika mkoa wa Tanga. Ni mambo matatu ambayo nataka nizungumzie. La kwanza, nataka kuzungumzia hali ya umeme ilivyo mkoani Tanga na maboresho yake yaliyofanyika. Lakini pili, nitazungumzia kuhusu huduma yetu mpya ya Nihudumie ambayo ni maboresho hayo hayo, na mwisho nitazungumzia ukusanyaji wa mapato ambao unafanyika na shirika la umeme Tanzania, TANESCO Tanga. Hali ya umeme kwa sasa ni nzuri na upatikanaji wake ni 100%. Maana yake ni nini? Hakuna eneo ambalo halina umeme kwa mkoa wa Tanga kwa sasa. Na haya imetokana na maboresho yaliyofanyika ambayo ni pamoja na ubadilishaji wa nyaya chakavu, ubadilishaji wa nguzo chakavu. Kama nguzo ilikuwa ni chakavu tumeibadilisha. Lakini pia ni ukataji wa miti, njia ziwe safi, tumehakikisha zinakuwa salama na zinakuwa safi kabisa bila shida. Nikija kwenye upande wa Nihudumie, shirika limekuja na mfumo mzuri ambao ni wa utoaji wa taarifa na upokeaji wa taarifa. Mtu tunasema nihudumie, maana yake tumeweka namba moja ya kutoa taarifa za dharura au ya huduma yoyote ile ambayo ni 0748550000. Sasa tumeboresha nini kwenye hiyo namba? Kwamba ukipiga utapata ticket number. Ile ticket number tumetengeneza viunga, tumetengeneza maeneo ya huduma, sehemu mbalimbali za kutolea huduma ambazo ile ticket number unayoipata ukimaliza kupiga tu, maana yake fundi wetu aliyoko kwenye kiunga, kwa mfano tuna kiunga kinaitwa Maweni, ambayo ni maeneo ya kutolea huduma, mafundi wanakuwepo pale. Ikisha toka tu, ikipata ile tiketi, maana yake imeingia kwa fundi pia. Kwa hiyo fundi sasa si yuko hapo maeneo yako, atakuja kukuhudumia haraka sana kwa sababu tayari yuko hayo maeneo. Na sio Tanga mjini tu, niseme ni kwa mkoa mzima wa Tanga tumeweka viunga. Kwa hiyo kila ukitoa, kama yuko Handeni, yuko Kabuku, yuko sehemu gani, hapo hapo yule fundi aliyoko Kabuku atapokea ujumbe, tiketi namba yako hiyo, atakuja kukuhudumia. Kwa hiyo niwaombe sana kuanzia tarehe 12 mwezi wa 4 ambapo kwa Tanga ndio tutaanza rasmi, japo mpaka dakika hii tunaitumia kwa sababu bado tunaendelea kukuhudumia, lakini tarehe 12 tunakuja katika mfumo mwingine ambao kila kiunga kitakuwa na ile namba nyingine ambayo mlikuwa mmezoea haitakuwepo. Badala yake naomba kila anayenisikiliza kwa sasa hivi Tanga TV aweze kuchukua namba kwamba ya sasa hivi ya kutolea taarifa ni 0748550000. Lakini la mwisho nimalizie ambalo tunafanya kadri tunavyofanya maboresho, tunahitaji mapato yaongezeke, tunahitaji pesa ipatikane. Kwa hiyo katika mapato hapa naongelea vitu viwili. Cha kwanza ni kuwataarifu kwamba maboresho yaliyofanyika yamesababisha umeme upatikane. Hivyo ni waombe wateja wote wale wanaohitaji kuunganishiwa umeme waje waunganishiwe umeme. Lakini pia wale ambao wana viwanda sasa, kama mnakumbuka tunakwenda 2024 kuwasha mradi wa Mwalimu Nyerere. Leteni maombi yenu, leteni yani barua zenu, tunataka tuwatambue ili tujue Tanga watatuletea kiasi gani cha umeme. Isije ikafika tumeshawasha umeme upo tu sasa hauna mtu wa kutumia. Kwa hiyo wale wanaoweza kutumia umeme mwingi kuanzia sasa ninaposema, tunawaomba kama uko wilayani, nenda kwa meneja wa wilaya, mwambie mimi na kiwanda nafanya maandalizi, hata kama hujaanza ujenzi lakini una plani ya kuwa na kiwanda. Na waombeni na wakaribisha sana. Lakini tutaendelea kuwasiliana na ofisi za mkoa, kama kuna watu wameshapeleka kule wakihitaji huduma watatupatia ofisi za mkuu wa mkoa, watatupatia ili tuweze kuweka kwenye plani zetu kuanzia mwakani tunapopata umeme tunawasha. Lakini mapato ya pili ni zile ambayo tayari nimeshakuuzia umeme. Wale ambao walitumia mita za dira. Wale mita za dira ni takriban miaka sasa 10 tumebadilisha umeme. Lakini kwa sababu tuliweka mfumo wa kulipa kadri unavyonunua, tukawawekea asilimia kidogo.
Mpaka leo madeni yapo. Sasa kuanzia leo, kuanzia tarehe 24 tumetangaza kampeni ya ukusanyaji wa madeni. Kampeni hiyo ni ya kupita nyumba kwa nyumba kwa wale wote, deni liwe kwenye luku au deni liwe kwenye mita hizi za dira, tunakwenda kusitisha huduma.